Ndio makosa matatu ambayo naona watu wengi yanawatatiza sana kwa wanashindwa hadi kuanza biashara. Yes. Swala la kwanza ni watu wanasubiri kila kitu kiwe perfect. My dear, kuanza biashara kuhitaji uwe perfect eti uwe na mtaji wa mpaka natafuta mtaji wangu milioni 5 uanze biashara. Havihitaji hivyo kufanya biashara. Biashara kinachokuhitaji ni wewe tu utayari kwamba nianze biashara. Yani like you can do a business hata kama umeajiriwa. Sio kama ni eti kwamba like mimi nataka niache kazi nifanye biashara. Huwezi kuacha kazi alafu ndo kaanza kuanza biashara. Lazima uanze biashara kwanza. Kwa haulimitiwi na chochote kile. Cha pili, wengi wanafanya biashara kwa kuiga. Yani anaona fulani anafanya biashara ya nguo na yeye anafanya. Anasema kumbe yule anapiga picha tu kila siku na mimi nitakuwa napiga picha niingize pesa. No, lazima uwe na market strategy ya kwako. Okay? So wengi wanaenda kujifunza kutoka kwa watu ambao sio sahihi, ambao hawajawahi kufanya biashara hiyo ambao anataka kuifanya yeye. Kwa tafuta mahali sahihi ambapo utapata maarifa ya ile biashara. Yes, yani ukiwa na mentor ambaye anakuongoza, anafupisha ile safari yako, yani anafupisha maumivu. Mimi nimeanza mwenyewe mwenyewe, kwa hiyo nimepata hasara sana. So ukiwa na mtu ambaye anakuguide ambaye tayari ameshapitia ile njia ambayo unataka kuipitia, inakuwa kwamba njia yako inakuwa ni nyepesi na ni rahisi kufikia malengo yako kwa haraka. So it's your choice, my dear, na tumeandaa hili darasa ni kwa ajili yako wewe ambaye unatamani kuanza biashara. Yes, tupigie simu kwa namba hizo hapo upate utaratibu wa kujoin.